Wacha niseme haikuwa rahisi kwa sababu kujenga timu si kazi rahisi. Kumold mtoto akajiamini sio kazi rahisi. Ile timu yangu nilianzana naye 2020, lakini kwa sababu ya COVID hakuna mengi tulifanya. Tulisimama mpaka tukaanza 2021. Kazi imekuwa ngumu na haikuwa rahisi. Mimi najua nimechekelewa, watu wamepiga simu kwa ofisi zetu kusema ule kochi hatuoni kama kuna kitu anafanya. Nashukuru management kwa sababu haikusikiza zile mawimbi, kwa sababu I have experience and I know kujenga ile timu ni kazi ngumu na si rahisi. Tumekuwa pale 2021 tukang'eng'ana the last season tukaingia league, lakini ya kustua wale wote, mwaka mzima mimi sijapoteza game hata moja. 2022 nimemaliza unbeaten, playoffs nimemaliza unbeaten, na kwa playoffs nimepoteza seti moja. Shukrani sana kwa wale wasichana wangu, na mimi nawaambia hivi, miaka ingine 5 inayokuja, Kenya Pipeline is the team to beat, kwa sababu ile umri iko pale, experience ile iko pale kidogo. Mimi najua itasaidia Kenya Pipeline na itasaidia Kenya, especially for Malkia Strikers. Malkia Strikers imegongwa na umri, lakini Kenya Pipeline imeleta watoto ambayo wanaweza cheza vizuri kama wale wanao retire wa Malkia Strikers. I think we have what it takes to be the champions today.
Kocha, angalia mnakwenda mashindano ya bara Afrika, tutarajie nini? Manake nyinyi ni mabingwa Kenya.
Wacha niseme hivi, na nimesema pale kwa speech yangu, wakati nilijoin Kenya Pipeline, niliomba management ya wakati ule inipee miaka 3 kujenga ile timu, kuandika historia ama kurudisha ile timu katika mahali walipokuwa. Kenya Pipeline ni timu, ni kati ya zile timu zimewahi kuwa nchi hii bora zaidi. Ukitaja ni Kenya Pipeline na Telecom Kenya ambaye saa hii haiko, and then KCB by then. Wakati huu timu ziko mingi, lakini yangu na vile najua tunaenda kuandika history tena. Mimi sisemi naenda kushinda kikombe. Mwaka jana nilitoka namba 3, lakini Monday wakati tuliresume mazoezi tulikuwa na team talk na wasichana wangu. Mimi sipigi kifua na sifanyi chochote kwa lazima. Mimi tunakula kiapo na wasichana, tunaelewana, tunasema tujaribu nini. Wacha niwaambie asubuhi ya leo, sisi tumeabiana na tumekubaliana mchezo wa mwaka huu Club Championship, sisi tutacheza fainali. Hiyo tu. Tukiwa fainali, either tutakuwa namba 1 ama tutakuwa namba 2, lakini our aim is to be number 2. Na Mswahili akasema kenda ni karibu na 10. Ukiwa pale anything can happen. Unaweza shida, tukishinda shukrani kwa Mungu. Tukiwa namba 2 is an improvement from number 3 last year. I think that's our aim.
Kocha, angalia timu ya Kenya Pipeline, kampuni yeye unaisemaje? Manake imewapa shilingi milioni 1.2.
Wasichana wangu wajua, ukishinda mema yako, ukishindwa don't expect anything. Lakini wakati una shida, mimi nakwambia, wakati una shida kila kitu yote iko pale. Watu ni wengi wanataka kuassociate na wewe. Sasa asubuhi ya leo, the top cream of the management and the top cream of the Ministry of Gas and Oil. You know the PS, wewe ndiye weka pesa ya ministry. Ako katika hii sherehe. Kama hatungeshinda angekuwa hapa. Lakini kwa sababu tumeshinda, that's why wako hapa kusherehekea na sisi. Na mimi najua na nyinyi pia, kama hatungeshinda, unajua wengi wenu hata mwaka hii sijawaona kabisa, sijawaona. Lakini kwa sababu tulishinda, unaona tuko pamoja asubuhi ya leo. Nashukuru pia, nashukuru.
Hii yote imefanyika kwa sababu ya hii timu kuwa bingwa. Mimi naomba tuwe bingwa mara mingi, tuonane na wale wakubwa na pia na nyinyi.
Okay, my name is Josang, the acting MD of Kenya Pipeline. Today we are here to celebrate our queens, our ladies, the volleyball team who won the Kenya Volleyball Championship last week. We are really very proud of them. They are great ambassadors of Kenya Pipeline. And as we celebrate them, we are telling them that they need to prepare hard for the Africa Championship, which is coming up in about 2 months in Cairo. And we are fully behind them. We are going to support them, and we are going to give them all the support, the moral support that they need, the financial support. And we are sure they'll emerge victorious in Africa.
Coach, ndani ya miaka 3 umekuwa hapa ndani ya Kenya Pipeline, ndoto yako kubwa ni gani haswa?
Asubuhi ya leo yangu ile mimi naweza kuringa naye na kujisifu naye ni kwamba for the first time in history nimepeleka wasichana watatu outside the country to play professional. It have not happened in Kenya Pipeline.
Coach, nani na nani?
Not a single player. Niko na Noel Murambi, niko na Evelyn, niko na Violet Makuto, na niko na mtu anaitwa Veronica Aruchi. Aruchi ako Turkey, Murambi ako Cyprus, na huyu mwingine ako Arabuni. Hiyo kwangu I walk my shoulders very high. The second one, it is to have 8 players in the national team. Remember, the national team consists of 14 players. Imagine 8 are from my member, are from my team. So that one tells you, I have 8, they have 6. All the other clubs have 6. Kenya Pipeline have 8. These are my biggest achievement. And I am hoping in the next 2 years, Kenya Pipeline will be having majority. For me, I don't care the tribe. I don't care what, but I believe in the best player of the day. I am telling you this morning, the men's national team, if well selected, all of them will be Wanande. Kalenjins will be the talk of the town because they are the best at the moment. And if you are selecting the national team, do you go Nyahururu and bring your brother and you go and lose matches? But you have to pick the best. I am saying Kenya Pipeline, the end of this year and the next year, they have to pick girls from Kenya Pipeline because they will be the best.
Coach, mbona wanaume tuwaoni sana kama kina dada jamani?
Wanaume wako, unajua Simba ni Simba. Mimi nilianza kufunza wanaume and I'm going to tell you the difference. I think I am the only person who understands both. I formed Posta Nyeri and I won National League 1990, 1991, and I represented this country in the club championship. Let me tell you the problem. Women are loyal to men. Kweli uongo? One is here. Women are loyal to men. That's why they get married. What you tell women, it is final. But what you tell men, that is a big buy. They are going to try to conquer the world. So men, they don't keep promise. Men, they are there to be men. They cannot be like girls. So men, the only problem is volleyball. Volleyball in Africa, when it came in Africa, it started in Arab countries, Tunisia, Morocco, Algeria, Egypt, all those countries. That is why the Arab countries today, they have very good men's team. But volleyball women, when it came to Africa, it came to our region. That's how we started. It is us in this region who started men's, I mean girls volleyball. But for men, it was started on the other end. That is why we are going to take some years to conquer them. But I am sure it won't go very far. Our men are doing good.